Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Naitwa N'nyapule Madai, mwanzilishi wa Special Olympics Tanzania. Nimepata nafasi ya kwenda Marekani kwa ajili ya kupokea tuzo ya kimataifa ya uongozi ambayo inatokana na kazi ambazo nimezifanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu, hasa uanzishwaji wa Special Olympics Tanzania na mabadiliko ambayo watoto wenye ulemavu wa akili wameyapata kutokana na kushiriki kwao katika michezo ya Special Olympics. Kwa hiyo nimekuwepo Marekani kwa muda wa jumaa moja, na nikiwa kule nilikuwa na ratiba ya kukutana na kuongea na wanachuo katika chuo ambacho nilisoma cha Minnesota. Kwa hiyo nilipewa nafasi ya kufanya mihadhara na wanafunzi hasa hasa katika kitengo cha elimu maalum, pamoja na kupata nafasi ya kuongea na maprofesa wanaohusika na masuala ya ulemavu na elimu maalum, kadhalika na kutembelea taasisi zinazohusika na utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Kitu kikubwa ambacho wenzetu wamekithamini ni ule mchango ambao nimeutoa katika kubadilisha maisha ya wananchi wenye ulemavu pamoja na familia zao. Hilo ndilo kubwa ambalo kupitia Special Olympics wao wameona kwamba tumefanya kazi kubwa ya kubadilisha maisha yao, wamekuwa bora zaidi, wazazi wana wepesi wa kutekeleza majukumu yao, unyanyapaa umepungua na kadhalika, watoto wanashiriki katika kupata elimu. Hayo ndio yamewafanya wao watambue huo mchango, na ndio maana wakanipa hiyo heshima. Majukumu ya Special Olympics yanaendelea. Special Olympics kama taasisi imekwishafika mikoani kote, imekwishafika wilayani kote. Wanafunzi wote wenye ulemavu wa akili waliopo mashuleni wanashiriki Special Olympics, na maana yake ni kwamba fursa iliyoletwa na Special Olympics ni kwamba kila mtoto mwenye ulemavu wa akili nchini kwa sasa ana fursa ya kutambuliwa kupitia kwa wataalamu, lakini vile vile ana fursa ya kushiriki kwenye Special Olympics. Sasa kupitia michezo, si ndio huo ubora unatokea sasa. Unajifunza kupitia michezo na hivyo basi unabadilika, unaweza kuwa unatengemaa zaidi katika jamii na kushiriki katika maisha ya kawaida ya jamii kupitia uzoefu ambao unaopata kupitia kushiriki kwenye michezo. Hakika ninachoweza kuwaambia ni kwamba uendeshaji wa taasisi kama Special Olympics si jambo rahisi. Ni jambo gumu kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Hawana pesa, hawana vyanzo vya pesa, wanaomba, wanajaribu kwenda kwa taasisi mbalimbali na inakuwa ngumu. Kwa hiyo ningeomba uongozi uwe na uvumilivu, wawe wabunifu, lakini vile vile wasikate tamaa katika utoaji wa huduma, kwa sababu ni kazi ngumu. Kwa hiyo wasikate tamaa wakijua kwamba wanachokifanya kinalipa. Watoto wengi wanabadilika na unapata faraja kwamba wanachokifanya kinaonekana.